Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, ajenda mbele yetu ni kufanya uchaguzi utakaomchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Ajenda hii imekuja na chimbuko. Kama mnavyoelewa, mzee wetu Mzee Mangula ndio makamu wetu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Tanzania Bara, lakini kwa umri wake na kwamba tumemtumia muda mrefu, ameamua kupumzika, na kwa hiyo amewasilisha barua ambayo nitaisoma mbele yenu kama alivyoiwasilisha. Na barua hii tumeijadili katika kikao cha kamati kuu, tumeipeleka kikao cha halmashauri kuu ya taifa, na sasa nitaisoma mbele yenu ili mjadili pia pendekezo la halmashauri kuu ya taifa. Barua ya Mzee Mangula inasema kama ifuatavyo. Ameileta kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yenye kichwa cha habari kung'atuka nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, naomba kujulisha kuwa nimeamua kung'atuka nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ametumia neno zuri kung'atuka na sio kujiuzulu, ni kung'atuka. Uamuzi wangu huu umetokana na sababu binafsi zikiwemo za umri na utumishi wa muda mrefu, zimesababisha walioandaliwa kwa kazi ya kutoa mafunzo kuhusu siasa ya chama na pia kuhusu ujenzi wa chama. Mwaka 1969 niliteuliwa na chama kwa miongoni mwa walimu katika chuo cha TANU Kivukoni. Nilikuwa mhariri wa majarida mawili yaliyokuwa yakitolewa na chuo hicho kila miezi mitatu. Majarida hayo ni Ujamaa na Mbioni. Niliendesha mafunzo ya masafa kupitia Radio Tanzania kupitia vipindi vya Fimbo ya Mnyonge kilichohusu ujenzi wa ujamaa vijijini na kingine cha ukombozi kusini mwa Afrika kilichoitwa The Rational Choice. Nilikuwa mwalimu mshauri wa chuo nilikuwa mwalimu mshauri wa wanachuo katika chuo hicho. Baadaye kamati kuu ya TANU iliniteua kuwa makamu mkuu wa chuo kwa miaka 6. Niliteuliwa kuwa katibu wa chama wa wilaya na mkuu wa wilaya. Baadaye niliteuliwa kuwa katibu wa chama wa mkoa na kisha mkuu wa mkoa kwa miaka 11 kabla sijachaguliwa kuwa katibu mkuu wa CCM kwa miaka 10. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa miaka 10 sasa. Huu ni wakati muafaka wa kupanga na kusuka timu ya kukiimarisha chama kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya 2020-2025. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wa Zanzibar wa CCM Zanzibar, Sekretarieti ya Taifa ya CCM, Kamati Kuu, Halmashauri Kuu ya CCM pamoja na wanachama wote wa CCM. Ushirikiano mlionipa katika kipindi changu cha kushika nafasi hii uliniwezesha kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi na amani. Naomba kuhakikishia kuwa nitaendelea kuwa mwanachama mtiifu na mwadilifu kwa chama chetu cha Mapinduzi na raia mwema wa Tanzania. Aidha, kufuatia uamuzi wangu huo wa kung'atuka, mimi nasema kung'atuka, lakini mwenyewe jana kwa nasema kung'atuka katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, nafasi hiyo itakuwa wazi, hivyo nashauri achaguliwe mwanachama mwingine wa CCM wa kujaza nafasi tajwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Philip Japhet Mangula. Sasa kufuatia barua hiyo kama nilivyoisoma na kama nilivyosema kabla, Kamati kuu ilikaa tukajadili na tukapeleka kwenye halmashauri kuu ya taifa. Naomba ile document. Na halmashauri kuu ya taifa wakatuagiza tulete ile document ya mzee, tulete pendekezo hili kwenu. Na kwa sababu kama ilivyo kwamba mkutano mkuu wa CCM kama ilivyo kwenye vifungu ibara ya 99 ya katiba ya chama chetu cha Mapinduzi 99(5) na 99(2) kwamba mkutano mkuu wa CCM ndio chombo kikubwa cha juu chenye mamlaka ya kufanya kazi hii ya kumchagua makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wowote ule, iwe Tanzania bara iwe Zanzibar. Kwa maana hiyo, baada ya mjadala mrefu na kuangalia katika jopo la wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tungehisi wangeweza kutusaidia kushika nafasi hii, Halmashauri Kuu ya Taifa imekuja na pendekezo la ndugu yetu Kanal Abdurrahmani Kinana.
Kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Sasa kumekucha, sasa kumekucha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.